Majina naitwa Sangu Joseph, ni mwalikwa katika mkutano huu mkuu maalum ambao umekuja kumchagua makamu mwenyekiti wetu ndugu Abdulrahman Kinana, lakini pia mkutano ambao umekuja kufanya mabadiliko mbalimbali ya katiba yetu kwa maslahi ya chama chetu. Kama kijana anayetoka Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, kwa uhalisia nimejisikia vizuri sana kwa sababu ukitazama tumepata kuona pale viongozi wakubwa ambao wamepata kuitumikia nchi yetu, lakini pia chama hichi kimeweza kujionyesha kwa namna gani chenyewe ni kikomavu, kwa sababu kuna viongozi ambao walishatoka, lakini baadaye kutokana na busara za kamati kuu kupitia halmashauri kuu viongozi wale wamerejeshwa. Wengi wanaweza kawa wanajiuliza ubavu wa Kinana. Ubavu wa Kinana, tunaifahamu historia yake. Mzee Wasira pale ameisema kwa ubora sana, lakini pia mzee Mbelwa kutokea Zanzibar ameisema kwa ubora sana, lakini jiwe kubwa zaidi ameliweka rafiki yake mkubwa Mzee Yusuf Makamba amesema kwa ubora zaidi. Na mimi kama kijana, kutokana kwa namna ambavyo hotuba aliongea makamu mwenyekiti mwenyewe Mzee Abdulrahman Kinana, imejenga matumaini makubwa sana kwa wana CCM. Imeleta matumaini makubwa sana kwa sisi vijana. Kitu cha msingi ambacho mimi nimeondoka nacho kama kijana ambacho amekisema makamu mwenyekiti pale ni juu ya kutenda haki. Unajua Rais Samia tangu alivyoingia madarakani amekuwa akihubiri kwamba anakuwa ni mtu wa haki. Haki siku zote, mahali popote kwenye haki ndipo mahali ambapo amani inakuja. Kwa hiyo kupitia kauli ambayo ameisema makamu mwenyekiti wetu mpya, ndugu yetu ama mzee wetu Abdulrahman Kinana, naamini tunaenda kujenga chama ambacho kitakuwa kinahubiri haki na kinahubiri amani. Na mahali popote ambapo kuna haki, jua kuna upendo. Kwa hiyo kupitia chini ya uongozi wake ambao katiba inasema atakuwa akiongozwa na mwenyekiti ambaye ni rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuna matumaini makubwa sana sisi kama vijana. Na especially tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, vijana wengi mno ambao wanaenda kutia nia kugombea nafasi mbalimbali. Kwa hiyo matarajio yetu sisi vijana kutokea mkoa wa Dar es Salaam na kutokea nchi nzima, ni matumaini yetu kwamba chama hichi kupitia makamu mwenyekiti ambaye ataongozwa vyema na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tunaenda kuwa na chama imara kuliko wakati wote zaidi. Na nina hakika mwaka 2025 pindi vijana tutakapoingia mzigoni kwenda kumtafutia kura rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye tayari kwa maoni yangu na naamini wajumbe wengine wa mkutano mkuu watampitisha Mama Samia kama walivyosema wazoefu wetu wengine, tuna imani mwaka 2025 kupitia makamu wetu mwenyekiti Abdulrahman Kinana akisaidiana na sisi vijana tunaenda kushinda dola kwa kishindo zaidi kuliko chaguzi nyingine ambazo zilishia kutokea miaka ya nyuma. Kuhusiana na swala la mabadiliko ya katiba, kiuhalisia tumeona ni baadhi ya vipengele vichache ambavyo vimebadilika. Na wakati katibu mkuu Daniel Chongolo analiwasilisha kusema mabadiliko ya katiba, alikuwa anaeleza wazi kwamba ilikuwa ni lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunajenga uimara wa chama. Tumeona wenye viti, makatibu wa chama katika ngazi ya mikoa sasa wanaenda kuwa wajumbe wa halmashauri kuu, na hata teuzi zao pia zinatoka kwenye halmashauri kuu. Kwa hiyo usimamizi wa chama katika mikoa itakuwa inatoka moja kwa moja kutoka kwenye vikao vya halmashauri kuu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba, kama zamani makatibu walikuwa waingii kwenye vikao vya halmashauri kuu wanasubiri maelekezo labda kutoka kwa wananchi ambao kwenye vile vikao, maana yake sasa maelekezo watakuwa wanapata wao moja kwa moja. Na faida yake ni nini? Hao makatibu kwenye mikoa ndo kwa asilimia kubwa wasimamizi wa ilani kwenye mikoa husika wakisaidiana na wenye viti, lakini pia makatibu kwenye mikoa ndo watu ambao wanaishikilia miradi mingi sana, miradi ambayo ni ya chama. Kwa hiyo kupitia yale maelekezo tutakuwa tunayapata kutoka halmashauri kuu, maana yake sasa tutakuwa tunawajibika direct kupitia kwenye vikao vya halmashauri kuu, ambao kwa kiasi kikubwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu mkuu wote wanaingia kwenye hivyo vikao. Kwa hiyo mabadiliko haya ya katiba ambayo yamefanyika, kwa upande wangu kama kijana ambaye nina focus kubwa na chama changu, Chama cha Mapinduzi, ni matumaini yangu na ni matumaini ya vijana wote wa Tanzania, wa Dar es Salaam, wa Ruvuma, wa kila mahali. Kwa mabadiliko haya yaliyofanyika, mabadiliko yamefanyika kwa kuzingatia mustakabali mwema wa chama chetu pamoja na jumuiya zake.